Na leo tupo na Anthony Calisti Komu aliyekuwa mbunge wa Moshi Vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema 2015-2020 na kwa sasa ni naibu katibu mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi.
Wako watu wamejenga hili bunge, wako watu waliojenga barabara za kuja Dodoma, wako watu waliojenga chuo kikuu cha Dodoma. Hivi leo
Unafahamu kabla ya kuwa mbunge alitamani kuwa nani?
kwanza, kimsingi nilitaka sana kuwa padri.
Sasa ndugu padri, ikawaje tena upadri ukagota?
Ndoto ya kuwa padri iligota kutokana tu na IGP wa sasa hivi Simon Sirro, tukapindua serikali iliyokuwepo,
Kiongozi huyu ana watoto watatu. Cha kushangaza ni hayo majina ya watoto wake.
na nimejaliwa watoto watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike. Wa kwanza anaitwa Uchaguzi, wa pili anaitwa Matawi na watatu anaitwa Ujenzi.
Kuna uchaguzi, kuna matawi, kuna ujenzi. Kwa nini haya majina?
Ni Mtanzania niliyezaliwa katika jimbo la Moshi Vijijini, kijiji kinachoitwa Kitandu, kata ya Uru Kusini. Na bahati nimesoma katika eneo hilo hilo, nimesoma shule ya msingi Kimanganuni, baadaye nikasoma shule ya seminari ya Wakatoliki, shirika la Mitume wa Yesu pale Uru kwa miaka 6, yani form 1 mpaka form 6. Baadaye nikajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria kule Tabora katika kambi ya Masange. Baadaye nikaenda Dodoma kwenye kikosi cha ujenzi kule Veyula. Hiyo ndio background yangu kwenye masuala ya elimu, na nimezaliwa mwaka 1964. Sasa baada ya kwanza, kimsingi nilitaka sana kuwa padri na nikajiunga, nikaenda kuwaona shirika la Jesuit Fathers. Wale wa misionari wakaniambia kwamba kwa utaratibu wao ningetakiwa kwanza nipate degree moja ya elimu ya kawaida, hii secular education. Kwa hiyo nikafanya application kwenye vyuo vikuu na nikapata chuo kikuu cha Mzumbe na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baadaye vile vile nilipata scholarship ya kwenda kusoma Afghanistan kwa sponsorship ya taasisi moja ya Iran, lakini mwisho wa siku nikachagua kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kusomea uchumi. Nilikuwa naitwa Karl Marx kwa sababu nilikuwa napenda sana siasa za ujamaa, lakini ujamaa wa kisayansi. Nilikuwa sikubaliani kabisa na hizi ujamaa za kina Nyerere, kina Obote, kina Kaunda. Mimi nilikuwa nazipiga critique sana nikiungana na kina Profesa Abdulrahman Babu. Kwa hiyo nilivyokuja chuo kikuu nikaingia kwenye harakati.
Watazamaji wangependa kufahamu ndoto ya kuwa padri kwa nini iligota?
Ndoto ya kuwa padri iligota kutokana tu na misukosuko, kwa sababu nilivyoingia chuo kikuu nimesema nilishiriki kwenye zile harakati mbalimbali. Sasa kwenda kwenye zile harakati nilikuwa natakiwa nisome chuo kikuu miaka 3, kwa sababu niliingia 88, mwaka 89, 90, 91 ningepashwa niwe nimegraduate, lakini sikufanikiwa kumaliza chuo mwaka huo. Chuo kilifungwa hapo katikati kutokana na hizo harakati. Baada ya chuo kufungwa tukarudi tena. Tulivyorudi mimi na Ali Sale na dada mmoja anaitwa Sikitiko Kapile, tukatiwa tena hatiani kwamba sisi ndio tuliochochea mgomo. Kwa hiyo tukapewa tena suspension kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo degree moja nikaisoma kwa miaka kama 5 au 6. Sasa baada ya kumaliza, kwa kweli hata zile contacts za wale mapadre na namna ambavyo nilijiengage kwenye hizi harakati, nikaona ni utume mkubwa kabisa. Kwa hiyo nikaendelea na huo utume wa kufanya hizi shughuli za siasa.
Unajutia uamuzi wako wa kutoenda huko kwenye kuwa kiongozi wa kiroho na sasa ni mwanasiasa?
Hapana, sijutia hata kidogo, kwa sababu bahati nzuri nimeendelea kushirikiana sana na kanisa, nimeendelea kushirikiana sana na Roman Catholic ambao ndio walionisomesha, ndio ambao wamenipa hii courage mpaka ya kufanya. Na mapadri wengi tunavyoongea, naona kama wanaona kama nafanya kazi ambayo au inafanana na wao au saa ingine inapita ile ambayo wangeifanya. Na nashukuru Mungu kwamba wamekuwa wakinishirikisha kwenye mambo mengi. Nimewahi kuwa mgeni wa heshima kwenye maeneo mengi tu ya kufanya fundraising kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kanisa, na sio tu kule kwangu Moshi Vijijini, nimefanya huku Dar es Salaam, nimefanya Dodoma, nimefanya mpaka Iringa huko, na naendelea kufanya kwa sababu ukishaenda mahali unatengeneza kama deni. Kwa hiyo kuna maeneo mengi tu ambayo ninapaswa kurudi, na sasa hivi nina nafasi ya kutosha. Kwa hiyo wale wote ambao nimesha kwenda nikafanya nao shughuli, kama wanapata fursa ya kunisikiliza, basi wajue kwamba nitakwenda kama kuna kiporo tukimalize na kupanga mambo mengine makubwa zaidi kwa ajili ya kanisa. Na niseme kwamba darasa letu hilo lilikuwa na baraka sana, na shule yetu hiyo ilikuwa na baraka sana, kwa sababu kwa upande wa kanisa waliokuwa nyuma yangu labda mwaka mmoja au miwili, sasa hivi ni maaskofu wawili, askofu wa Sumbawanga na askofu wa Kigoma. Kuna Askofu Mlowe na askofu wa kule Kigoma anaitwa Joseph Marando, lakini ana jina lake ambalo nafikiri anaitwa Mlowe. Alafu askofu wa Sumbawanga anaitwa Beatus Urasa. Hawa ni zao la Uru Seminary na ni vijana ambao walikuwa nyuma yangu na niliwalea kwa karibu sana. Nimesema vile vile darasa hili limekuwa na bahati, IGP wa sasa hivi Simon Sirro ni classmate wangu na ni zao la Uru Seminary. Kwa hiyo ndio hivyo. Na waziri huyu Mashimba Ndaki tumesoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam, darasa moja. Ndio. Kwa hiyo siku chache tu nilizokaa chuo kikuu kukawepo na mgomo ambao ulikuwa na mambo kama matatu. Jambo moja kubwa lilikuwa ni uhuru wa vyama vya wanafunzi. Kwa hiyo nikaungana na wenzangu na tukafanikiwa kuangusha serikali ya wakati ule, kwa inaongozwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Kileo. Mimi Kakoko huyu ambaye yuko mamlaka ya bandari, kina marehemu Sarungi, tukapindua serikali iliyokuwepo. Tukaunda kamati ya mpito, na tulivyoendelea mbele ndio tukafanikiwa kurejesha chama huru cha wanafunzi, Autonomous Students Organization, ambayo ndio unaona kuna Daruso sasa hivi, na vyuo vingine vikafuata, IDM Mzumbe, wapi Sokoine, ndio Dar es Salaam Technical College, ndio tukaanza kuwa na hilo vuguvugu la namna hiyo. Na ili tugharimu, kwa sababu kuna wakati tulifukuzwa, tulisimamishwa masomo, na nakumbuka katika watu ambao wamewahi kuingia kwenye hayo misukosuko, kama Japhet Asunga, mbunge wa Vuao, alikuwa waziri wa kilimo, tulikuwa naye, na yeye alikuwa IDM Mzumbe, aliongoza mapambano kule. Kulikuwepo na mtu kama Msafiri Mtemelwa, aliongoza mapambano hapa Dar es Salaam Technical College. Kwa hiyo hayo sasa yakaanza kutupika, na walimu wale ambao walikuwa na mrengo wa kuona kwamba kuna haja ya mabadiliko wakawa karibu sana na sisi. Mmojawapo naweza nikasema alifanya kazi kubwa sana ni Dr. Ringo Tenga. Dr. Wile Ringo Tenga alikuwa kitivo cha sheria. Mabere, Marando, mwaka 89 tukaamua kuanzisha vuguvugu la kuratibu mabadiliko katika nchi yetu.
Na tulikuwa watu kama 11 tu. Baadaye tukajiweka katika utaratibu ambao ni mzuri wa kiuongozi. Chief Abdallah Said Fundikira akawa mwenyekiti, katibu akawa ndugu Mabere Marando, wakina Prince Mahinja Bagenda wakapata nafasi katika idara mbalimbali ambazo tuliziunda. Mimi nakumbuka nilikuwa ni kiongozi wa uhamasishaji. Kwa hiyo tukaendelea hivyo. Mwaka 91 tukafanikiwa kuitisha kikao cha wananchi wanaotaka mfumo wa vyama vingi. Na hii tulivyofanya, tulikuwa tunaangalia watu katika nchi. Wakati huo kulikuwa hakuna uhuru wa habari kama hivi tunavyoongea.
Umekuwa mwanasiasa, umekuwa mbunge na sasa sio mbunge. Tofauti yake ni nini katika hayo maisha yote ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia kuyaishi?
Tofauti ya wakati nikiwa mbunge na wakati huu ambapo sio mbunge si kubwa sana. Ni tofauti naiona ni kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa naweza kuvifanya moja kwa moja, kwa maana ya kwenda bungeni na kuvisema, kwa maana ya kwenda bungeni na kumuona waziri anayehusika. Nikitaka kwenda kwa waziri mkuu naenda mara moja kwenda kumweleza jambo ambalo nafikiri ni sahihi kumweleza, lakini sasa hivi hiyo fursa haipo. Kwa hiyo nafanya kazi kwa maana ya kufanya harakati kama tulivyokuwa tunafanya siku za nyuma, na nafanya kwa uhuru kamili kwa sababu ninafahamu vizuri mipaka yangu kama mwananchi, nafahamu mipaka yangu kama mwanasiasa. Kwa hiyo sioni tofauti kwenye masuala ya mapato. Wakati ule unajua kwamba ukifika mwisho wa mwezi unapata mshahara, lakini sasa hivi ni kwamba unapashwa utengeneze utaratibu ambao unakufanya uweze kuendelea kuishi na uishi kwa standard zile zile ambazo nimeziishi kwa miaka 5. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Kwa wakati huu inabidi nijiwajibishe sana kuhakikisha kama ninafuga kidogo, mifugo yangu inakuwa kwa tija na naiona kweli kwamba mwisho wa siku napata chochote kitakachoweza kufanya mimi na familia yangu na shughuli nyingine ambazo ninaziunga mkono. Kama nilivyosema, kanisa linahitaji, limenilea, linahitaji mchango wangu katika kuliendeleza, kwa sababu kanisa linajengwa na waumini wenyewe. Chama changu kinahitaji msaada kutoka kwa watu, kwa viongozi wake, kutoka kwa wanachama wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninapaswa kuhangaika kuhakikisha kwamba hayo mapato au shughuli, vitu vya namna hiyo vinapatikana bila shida. Tofauti yangu na mbunge aliyeko bungeni ni kwamba yule ana fursa ya kuwa pale ndani ya bunge, ya kuishauri serikali, ya kufanya lobbying, kufanya ushawishi ili mambo mbalimbali ambayo anafikiri ni ya msingi yaweze kuingia katika bajeti au sheria zitungwe kulingana na jinsi ambavyo yeye anafikiri kwamba inafaa zaidi. Ni naendelea kushirikiana na watu wa Moshi Vijijini kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo na kutengeneza ajenda mbalimbali za maendeleo kwa ajili ya Moshi Vijijini bora zaidi.
Tutarajie kumuona Komu akirejea jukwaani 2025?
Sasa hayo ni majaliwa, kwa sababu kuna Mungu, lakini kuna jamii na kuna chama changu. Sasa siwezi kukaa hapa leo nikasema mimi mwaka 2025 iwe iwavyo mimi ni mbunge wa Moshi Vijijini. Nitakuwa sifahamu kama mimi ni binadamu. Kwa hiyo binadamu is a limited being. Kuna vitu vingi ambavyo Vinachangia kuwa nini kesho. Kwa hiyo mimi nasema sijastaafu siasa, niko bado kwenye siasa na nafanya siasa tena kwa ngazi ya juu kuliko siku zote ambazo nimekuwa nikifanya. Kwa hiyo nitafanya kile ambacho wenzangu na Mungu watakachonijalia.
Kilichotokea Oktoba 28 kwenye uchaguzi na hatimaye kutoshinda katika uchaguzi huo, ni wapiga kura ama ni nini kilitokea?
Kama mnavyoona, matokeo ya 2020 yalikuwa ni matokeo ya ajabu. Ni matokeo ambayo hayakutarajiwa na mtu yoyote. Na bahati mbaya mpaka leo hakuna study ambayo imefanyika ya kina ya kusema kwamba ni nini hasa kilichotokea. Nachoweza kusema ni kwamba ule uchaguzi haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni maigizo fulani ya uchaguzi, kwa sababu taratibu zilikiukwa toka siku ya kwanza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tulikwenda sisi, kwa mfano jimboni kwangu kuna wale wasimamizi waangalizi, wale mawakala, hakuna hata mmoja aliyeweza kuingia kwenye kituo wakati zoezi la kupiga kura lilivyoanza, kwa sababu ililetwa mizengo mingi kuanzia usiku sana. Tulivyoenda kuchukua zile barua za utambulisho wa kwenda kwenye kituo, tuliambiwa, yani usiku wa kuamkia hiyo siku ya uchaguzi, tuliambiwa kwamba hazikuonekana, na baadaye zilivyoonekana kaambiwa kwamba hizo fomu, hizo barua za utambulisho hazina picha, sio? Sasa wenzetu wa CCM hawakuwa na tatizo la namna hiyo. Kwa hiyo hiyo unaweza kuona, nakupa tu mfano mmojawapo wa jinsi mambo yalivyokwenda. Kwa hiyo unakwenda kwenye kituo unakuta zoezi la kupiga kura lilishaanza, boksi liko nusu, boksi limejaa, boksi limefanyaje. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yakatoka. Lakini kuna matokeo, kwa mfano katibu mkuu wa NCCR Mageuzi aligombea jimbo la Kawe, na nimeona leo kwenye magazeti na vyombo mbalimbali kwamba kuna mbunge amepewa saa 192 athibitishe kama kulikuwepo na maboksi ya wizi Kawe au hayakuwepo. Lakini katibu mkuu wangu mimi Martha Chiomba alikuwa mgombea, alikopiga kura yake alipata 0. Kwa hiyo hiyo ingetosha kumsaidia spika kujua kwamba huu uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa na mizengwe mingi, na inawezekana kweli maboksi yalikuwepo huko Kawe yanazurura.
Kila chaguzi zinapokuja pamekuwa na malalamiko ya uwepo wa tume, na chaguzi ya 2005, 2010, 2015 na 2020. Nini hasa kifanyike ili uchaguzi wa 2025 hiki ambacho kimejitokeza katika chaguzi zilizopita kisijirudie?
Ni kweli kabisa kwamba tume tulionayo ni tume, unaweza kusema ni tume kilema, kwa sababu inategemea ofisi nyingine kufanikisha kazi zake. Kwa hiyo hata wale makamishina pale ungewafanya wale makamishina walioko pale saba sijui, ungewafanya wakawa mmoja ni Freeman, mwingine akawa James Mbatia, mwingine akawa Zitto Kabwe, mwingine akawa Seif Sharifu, mwingine akawa John Magufuli na kadhalika, bado hawawezi kutekeleza hiyo kazi ya tume huru kama muundo utabaki jinsi ulivyo. Tunavyosema swala la kuwa na tume huru ya uchaguzi, maana yake ni tume inayojitosheleza na inayojitegemea. Maana yake wawe na returning officers, wale wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao wana mamlaka nayo kamili. Nitawapa mfano mmoja. Sisi Moshi Vijijini tuna mtu mmoja ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ambaye kimsingi ndio returning officer, ndio msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Vunjo na jimbo la Moshi Vijijini. Sasa huyu yeye kwa toka siku alivyopelekwa kule Moshi aliapa kwamba ameletwa kuja kuifanya Kilimanjaro ya kijani, na akaanzisha kitu kinachoitwa Mwakimovi. Mwakimovi ni moshi ya kijani. Sasa ameendelea kufanya hizo na vitu vingi. Kwa mfano, amelazimisha watumishi wote wajiunge na Chama cha Mapinduzi bila kujali kwamba hawapashi kufanya hivyo na ni kuingilia uhuru wao, lakini ametumia nafasi yake kama mkurugenzi kufanya hivyo. Sisi tulivyokuwa tunaenda tulivyoenda kuchukua fomu, akatupa fomu feki na tumemfungulia jalada polisi. Mpaka leo hakuna hatua yoyote iliyokusha chukuliwa. Sasa katika hali ya namna hiyo, tume hao makamishina hapo wanaweza wakawa wanataka kutimiza sana wajibu wao, lakini miguu yao, mikono yao yote ni watu wengine.
Nini kifanyike sasa ili hizi ambazo umekizungumza ili tusio na tume kilema?
Tunahitaji katiba mpya, na hii ni ridhaa ya Watanzania. Tulifika mahali ambapo Watanzania walijadili na kwa umoja wao wakataka katiba mpya, na prosesi ikaanza, mchakato ukaanza mpaka ukafika mahali pale panakoitwa kuna katiba pendekezwa ambayo kwa kiwango kikubwa ni katiba inayoungwa na mkono na Chama cha Mapinduzi, na katiba nyingine ile ilikuwa inaitwa katiba ya wananchi ambayo ilizaa Ukawa.
Ulivyokuwa mbunge wa Moshi Vijijini 2015 2020, ni mambo gani ambayo umeyafanya yamebaki kuwa alama kwamba hiki alikifanya mbunge Komu?
Yapo mambo ambayo nimeyasema hayawezi kufutika. Kwa hiyo hilo ni moja. La, kwa mfano mimi kwa kutambua kwamba watu wengi wa Moshi Vijijini ni wafanyabiashara, ni watu ambao wako kwenye sekta binafsi, nimekuwa nikiisemea sana sekta binafsi kwamba haipashwi kufanyiwa jinsi inavyofanyiwa. Nafasi yake ni tofauti sana na ambavyo inachukuliwa sasa hivi. Hilo ni moja. Lakini la pili, nimewaratibu au nimesaidiana na wananchi wa Moshi Vijijini katika kuharakisha mambo yao wenyewe. Sasa hayo makundi ambayo nilifanikiwa kushirikiana na wananchi wengine kuyaunda hayaondoki na hayataondoka. Kuna magrupu katika kata mbalimbali yamekuwa yakiendelea na shughuli mbalimbali. Hata kama ningekuwa nimekufa, maana yake yale magrupu yanaendelea kudumu na yanaendelea kufanya yale mambo ambayo ni mazuri. Lakini yako mambo ambayo kwa mfano kuna vitu vingi vilikuwa vimekwama, na vilikwama kwa sababu shida kubwa ya wabunge wa CCM hawaiambii serikali wanayopashwa kuiambia, wanaiambia yale ambayo serikali inataka kusikia. Na ndio maana ukisikiliza wabunge sasa hivi utasikia namshukuru, nampongeza, tunataka kumwongezea muda, tunataka kufanya nini, nyimbo za yani ile litania za wasifu, badala ya kujenga hoja kwa niaba ya wananchi na kuzungumza vitu vile ambavyo nini. Sasa mimi nilikuta kuna mambo mengi yamekwama na tukayanasua. Kwa mfano, kuna shamba ambalo lilikuwa limeshikwa tu na wababe fulani, linaitwa shamba la Kosata. Lilikuwa limeshikwa na wababe fulani, shamba lilisha, ushirika ulishakufa, watu wakagawana, lakini hati ya lile shamba ambalo lilikuwa ni shamba la Masetla lilinunuliwa na wanachama fulani, wababe wakalishikilia tu na wakawa wananufaika na hiyo hati kwa kadiri walivyokuwa wanataka wao wenyewe. Mimi nimepambana na nashukuru watendaji katika serikali kwa kiwango kikubwa walinielewa. Lile shamba limepimwa, ile hati imefutwa na watu wamepimiwa maeneo yao. Sasa watu kupimiwa, kuna mambo makubwa ambayo yanatokea. Kuna mtu ambaye sasa ardhi yake inakuwa na thamani, anaweza kuiweka benki, akapewa fedha, akafanya biashara zake na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ya namna hiyo, lakini kuna eneo moja ambalo kwetu sisi Moshi Vijijini ni eneo ambalo ni la muhimu sana, lakini limekuwa halijawahi kupewa uzito unaotakiwa, na pale ambapo limepewa uzito watu wa CCM na wawakilishi kupitia CCM wamekuwa wakifuja hizo pesa. Kuna mifereji ile ya asili na mfereji unaitwa mfereji wa Makeresho kule Kibosho Magharibi, lakini unakuja mpaka kata ya Kindi. Ule mfereji uliwahi kupewa fedha na serikali milioni zaidi ya 250, lakini ukienda kuangalia mifuko 10 ya sementi labda iliyonunuliwa ni ngumu sana kuipata. Kwa hiyo hayo mambo ya namna hiyo mimi nilivyoingia nimehangaika nayo sana, na kuna mifereji kadhaa ambayo ninaweza kukuambia. Kwa mfano mfereji ule unaitwa Mfongofo Makupa kule Old Moshi Magharibi, kuna mfereji wa Nsaa, kuna mfereji wa Hillcrest kule Uru Kusini, kuna mfereji wa Gomberi. Kwa hiyo kuna mifereji kama hiyo ambayo inahitaji fedha kidogo, unatoa labda milioni 10. Kama mfereji wa Hillcrest nimewapa milioni 9 pointi ngapi, lakini kazi inayofanyika maji kuweza kutoka mlimani kufika huku tambarare, watu wananufaika sana. Lingine kubwa ambalo nafikiri litakumbukwa na halitaka liondoke ni kufanikiwa kupata fedha kwa ajili ya kuleta maji katika kata ya Mabogini. Kata ya Mabogini kata kubwa, ni kata yenye watu wengi, ni kata ambayo iko eneo la tambarare ambapo sio la mlimani, hakuna maji. Kwa hiyo kulikuwepo na shida kubwa sana ya maji. Mimi kwa kutumia mahusiano yangu na watu mbalimbali katika serikali, kutumia uwezo wa kuzengea na kulobi, niliweza kupata huo mradi na umeanza, na naamini utaendelea kwa sababu ulishaingia katika taratibu. Lakini nimefanikisha vile vile, na nakumbuka kumbana sana Profesa Mbarawa mpaka akanielewa kujenga barabara kwa kiwango cha lami katika kata ya Old Moshi Mashariki. Ile barabara inaanzia Kiborloni, Kikarara, inaenda Suduni mpaka kule Kidia, ina kilomita 10.8. Hiyo barabara imeanza kujengwa, lakini kwa watu wanaojua kufuatilia mambo wanajua kwa asilimia kubwa sana nimefanikisha hilo jambo kutokana na jinsi ambavyo nimehangaika nalo binafsi ndani ya bunge na nje ya bunge.
Umezungumza kwamba hicho ndani ya bunge na nje ya bunge. Na sasa huko NCCR kama naibu katibu mkuu, mnakisuka vipi chama ili kurejea kwenye hadhi yake na kuendelea na harakati na kushiriki uchaguzi mkuu?
Toka nimeingia NCCR Mageuzi kwa kushirikiana na viongozi niliowakuta na wanachama tuliowakuta na wengine ambao tumekuja nao, tumekuwa na programs nyingi za kuhakikisha kwamba tunaikuza NCCR zaidi ya hapa ilipo sasa hivi. Na kwa kweli ninaweza nikasema tuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba NCCR inakuwa tena kwa spidi kubwa. Sababu kwa mfano ukiangalia pamoja na mazingira yote mabaya na magumu, NCCR Mageuzi ni chama cha tatu kwa kuweza kusimamisha wagombea wengi wa ubunge. Maana yake cha kwanza ni CCM, cha pili ni Chadema na cha tatu ni NCCR Mageuzi. Tulifanikiwa kuweka jumla ya wagombea 128, lakini kutokana na mizengwe mbalimbali ambayo ilikuwepo, waliobaki ni wagombea 98. Sasa hii ni namba kubwa sana, na ukilinganisha na mwaka 2015 ambapo walikuwa na wagombea 12 tu katika nchi nzima. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini la pili sasa, baada ya kupata hawa viongozi wapiganaji, wanaharakati waliojiunga na chama na kusubutu kupenya mpaka kuweza kuteuliwa kuwa wagombea, tunakwenda sasa kutafuta namna ya kuwapa mafunzo Namna ya kuwaimarisha ili wakatekeleze wajibu wao kwa weledi zaidi na kuwarudishia vile vile ari, kwa sababu inawezekana kutokana na mitikisiko na mambo ambayo walikutana nayo, labda wana majeraha ambayo yanahitaji kuponywa. Kwa hiyo sasa hivi tunayo mikakati mbalimbali. Mnajua tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu na baadaye tukawa na kamati kuu, ambayo vile vile kamati kuu ni chombo ambacho tumekirejesha. Maanake siku za hapo katikati wenzetu walifikiri kwamba ilikuwa sahihi zaidi kutokuwa na chombo cha kamati kuu, lakini uzoefu walioupata wameona turejeshe kamati kuu, na tumekuwa na kikao cha kamati kuu tarehe 16 ya mwezi huu ya mwezi uliopita, na tulizungumza mambo mengi, na moja ya mambo ambayo yalifanyika ni kupitisha mpango mkakati wa miaka mitano, 21 25. Sasa katika huo mpango mkakati yako mambo mengi ambayo siwezi kuyaeleza yote hapa, yanayo kwenda kukisuka upya chama cha NCCR Mageuzi na kurudi kuwa chama ambacho ni kikubwa na chenye kuwa na uwezo wa kushika madaraka ya nchi hii.
Katika mazingira haya yaliyopo ya kisiasa, mtatekelezaje wajibu wenu wa kuzungumza na wananchi?
Nafikiri ni namna tu ya kufanya na kutokujenga hofu sana kwamba mazingira ni magumu sana. Nimekuambia wakati tunaanzisha hizi harakati mazingira yalikuwa magumu zaidi, na wakati ule sisi tulikuwa tunapambana dhidi ya sheria ambazo zipo, maanake sisi tulikuwa tunavunja sheria, lakini leo tunapambana katika mazingira ambayo yameshaboreshwa sana. Sasa wako watu ambao wanataka kuharibu hayo maboresho, na hawa ni wavunjifu wa sheria. Sasa anayevunja sheria na wewe unayetaka kutekeleza sheria, nafikiri wewe una nafasi zaidi, kwa sababu mwizi siku zote huwa ni mwoga. Hata akiona mtoto mdogo huwa anakimbia au anashtuka sana. Kwa hiyo sisi tutatumia hiyo fursa kama hivi ninavyoongea hapa sasa hivi, ninafikiri natekeleza wajibu wangu, na kuna mambo mengi ambayo nafikiri kupitia chombo chenu yatafika kwa wananchi, ambayo yatasaidia katika kutekeleza haya ambayo sisi tunatamani yatekelezwe. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo, na tuna kama hivi vikao, umeona tumeitisha vikao, na hivi vikao vyetu sisi ni moja ya vyama vikubwa ambavyo tunaitwa tunapata ruzuku, lakini ruzuku yetu sisi ni 316,000 kwa mwezi. Sasa ni fedha kidogo sana ambayo labda inaweza ikashughulika na mambo tu ya namna ya kumaintain pale makao makuu, tena mambo ya umeme, maji, usafi basi. Kwa hiyo sasa hivi wanachama wetu na viongozi wanajituma kama tulivyoanza harakati hizi kuhakikisha mambo yanaenda. Tumetoa mwito na nafikiri katibu mkuu anajiandaa kuweka utaratibu mzuri zaidi wa kuelimishana na kufahamishana zaidi kwamba kila mwanachama wa NCCR Mageuzi atakiunga mkono na kuchangia shughuli za chama ili chama hiki kiende kulingana na matarajio yetu.
Anthony Komu, watu wangependa kufahamu ni baba wa wake wangapi, ana watoto wangapi?
Mimi ni Mkatoliki na sisi Wakatoliki huwa tunaoa kwa ndoa takatifu, na ndoa takatifu maana yake ni mke mmoja. Kwa hiyo mimi nina mke mmoja na nimejaliwa watoto watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike. Wa kwanza anaitwa Uchaguzi, wa pili anaitwa ni mhasibu by profession, wa pili ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa tatu anaitwa Matawi, na watatu yuko sasa A level anaitwa Ujenzi.
Kuna uchaguzi, kuna matawi, kuna ujenzi. Kwa nini haya majina ni yamekuwa ya kipekee hivi?
Ili jina la uchaguzi, uchaguzi alizaliwa kwenye piki ya uchaguzi.
Wakati wa mwaka 95 mimi ndio nilikuwa kama katibu wa kamati ya taifa ya uchaguzi. Sasa ilivyotokea shida kwamba uchaguzi anatakiwa kupatikana, nilichukua muda sana kuweza kwenda hospitali kwa sababu kaka yangu Joseph Selasini ndio alikuwa alienda kumfata mke wangu alipopata uchungu, na nilivyojua kwamba yuko salama, mimi nikaendelea na kazi za uchaguzi. Kwa hiyo Selasini akawa anapiga kelele kwamba wewe ni mtoto, wewe baba uchaguzi, unapaswa uachane na mambo ya uchaguzi. Sasa zile kelele watu wakawa walivyosikia nimepata mtoto wakasema baba uchaguzi, baba uchaguzi, baba uchaguzi, baba uchaguzi. Kwa hiyo jina likaendelea na tukalihalalisha. Huyu alizaliwa siku ya matawi, siku ile ya ile siku ya matawi, unafahamu siku ya matawi kwenye Wakatoliki wanafahamu vizuri. Kwa hiyo tukamuita Matawi, na kule Moshi tunamuita Makangachi. Ndio.
Na ujenzi
Ujenzi, nilikuwa nimeingia serious kwenye masuala ya ujenzi kwa maana ya kufanya biashara za ujenzi, na siku tunakwenda kumshughulikia na kupata habari zake ndio nilikuwa naenda kuchukua certificate ya registration ya kampuni ya ujenzi. Kwa hiyo tukawa tumepata mapacha, kampuni ya ujenzi na mtoto ambaye tukamuita Ujenzi.
wanaitwa Ujenzi Callist Komu,
Anthony Kalisti.
Anthony Komu, na huyu anaitwa Uchaguzi Anthony Komu. Haya majina hayawapi shida huku wanakoishi na wenzao?
Hapana, ndio majina popular sana, isipokuwa wana yale majina mengine ya ubatizo. Unajua sisi Wachaga kuna jina la nyumbani au wengine wanaita jina la utotoni, alafu kuna majina yale rasmi ya kubatizwa. Sasa uchaguzi anaitwa Karoli, Matawi anaitwa Jacqueline, na Ujenzi anaitwa Caroline.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.